Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amezitaka taasisi za habari barani Afrika kuendeleza ushirikiano katika kuhakikisha ubunifu unaongezeka kwa wanahabari barani Afrika. Waziri Nape ameyasema hayo kuelekea kilele cha siku ya uhuru wa habari duniani ambao hufanyika Mei 3 duniani na kwa bara la Afrika yanafanyika nchini Tanzania.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na taasisi zake, UNESCO, vyombo vya habari na wadau wa habari mnashiriki kwenye maonyesho ya shughuli mbalimbali za wanahabari. Lakini pia kuna kliniki ya kisheria kwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari pamoja na kazi za taasisi zingine zinazosaidia utekelezaji wa majukumu ya vyombo vya habari. Nimepita, nimeona. Niwapongeze kwa kushirikiana katika kuhakikisha tasnia zetu zinakwenda. Naomba niwapongeze kwa jitihada na ubunifu huu, kwani wanahabari wanapata kujifunza mengi kupitia maonyesho haya. Ni maonyesho mazuri na makubwa, na mimi nina hakika yatatufunza mengi. Pamoja na mambo mengine, wanahabari watapata uelewa juu ya sheria mbalimbali zinazogusa sekta ya habari nchini, mjadala na uelewa wa sheria mbalimbali zinazogusa tasnia ya habari, hasa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake za mwaka 2017 na ile sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake. Ni muhimu sana wakati huu ambapo tupo katika mchakato wa kufanya mapitio ya sheria na kanuni za sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Mnajua tuko katika mchakato. Kwa hiyo mazungumzo haya, mijadala hii, kuhusika na kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu kutatusaidia katika kuiboresha na kuifanya sheria na kanuni zake ziwe bora zaidi.
Na kisha akataja matarajio yake.
Ni matumaini yangu kuwa uelewa na uzoefu tutakaoupata kwenye ushiriki wetu hapa utasaidia sana kwenye mchakato wa mapitio hayo ya kisheria husika. Bara letu la Afrika lina rasilimali nyingi za kutosha. Maeneo mengi rasilimali hizi zimegeuka kuwa laana ya watu kumalizana, ya nchi kutotulia. Ni wajibu wa sekta ya habari kulisaidia bara la Afrika rasilimali zetu zigeuke kuwa baraka kwa watu wetu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jim Yonazi, amesema watahakikisha wanaweka mazingira yaliyo bora katika kuleta maendeleo.
Sekta ya habari imeendelea kuchangia vema katika uchumi wa nchi yetu, na ndiyo maana leo tunao waandishi wa habari na wahariri walioketi hapa wakitafakari na kutoa michango yao ya namna ambavyo vyombo hivi vinaweza kuendelea kuchangia maendeleo, lakini kuleta ubunifu katika mazingira haya ambayo yametawaliwa na teknolojia ya habari na mawasiliano.
Akiwakaribisha wageni katika mkutano huo, Dr. Rose Reuben ambaye ni mkurugenzi mtendaji TAMWA akataja changamoto zinazomkabili mwandishi katika dunia ya sasa.
Uandishi wa habari ni jambo ambalo kwanza ni la muhimu sana kuzungumzwa kwa sababu uandishi wa habari ni jambo linaloigusa jamii. Linaigusa jamii ili liweze kubadilisha wanajamii, libadilishe mitazamo ya wanajamii, lakini pia liweze kuleta maendeleo na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo hao wanataaluma wenyewe wanazipata, lakini pia na jamii yao inazipata. Tangu jana tumejadili changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya mabadiliko ya kiteknolojia ambako uandishi wa habari umeondoka katika kuandikwa nje ya mitandao hadi sasa tunaandika katika mitandao. Lakini uandishi wa habari unabaki kama uandishi wa habari kwa sababu ni taaluma, huku yakiwa yameongezeka makundi yanayoitwa waandishi wa kiraia, citizen journalist, ambao hao nao wanatupa ya kwao katika mitandao na yanasomwa, Na mara nyingine yakawa na nguvu kuliko hata yale yanayoandikwa na waandishi wenye taaluma. Lakini pia tumekaa hapa kuangalia namna ambavyo ukuaji wa kiteknolojia unavyoweza kuathiri uandishi wa habari, mwelekeo wa sheria mbalimbali za uandishi wa habari, lakini pia la msingi sana kuangalia maslahi ya waandishi wa habari. Na la mwisho, nitakuwa sijitendei haki kama nisipozungumza kwamba kuna changamoto wanazozipata waandishi wa habari wanawake katika vyombo vya habari, si tu Tanzania bali duniani kote, tofauti na waandishi wa habari wengine, yaani wanaume.
Maadhimisho hayo ambayo yanafanyika jijini Arusha yanayoshirikisha nchi 54 barani Afrika yanafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.